Mheshimiwa Shaban Omar Shekilindi, mbunge wa jimbo la Lushoto.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kumuuliza Waziri Mkuu swali. Kwa kuwa mpango wa ujenzi wa reli ya standard gauge kutoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza, Isaka, Mpanda, Kigoma umekaa vizuri na kazi inaendelea kwa kasi. Je, kuna mpango gani wa ujenzi wa reli ya standard gauge kuanzia Dar es Salaam, Tanga, Moshi, Arusha, Mtwara hadi Mbambabay?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shekilindi, mbunge wa Lushoto, kama ifuatavyo. Uko ukweli kwamba serikali inao mpango thabiti wa kuboresha mawasiliano nchini ikiwemo njia za usafirishaji kwa kutumia reli. Kufuatia kazi mzuri ambayo umeisema inayofanywa sasa ya ujenzi wa reli wa kiwango cha kimataifa inayotoka Dar es Salaam kwenda mikoa ya Mwanza, Kigoma, lakini pia na Katavi, inaendelea vizuri na ujenzi unaendelea. Lakini pia tunao mpango wa kufufua reli zetu za zamani ikiwemo na reli inayotoka Dar es Salaam kwenda Tanga, na tayari kazi hiyo ilishafanywa na reli zinafanya kazi. Tunaona saruji zinabebwa kutoka Simba Cement, kutoka saruji kutoka Tanga, Tanga Cement, na tunaona pia na wakazi wa mikoa ile, mikoa ya Tanga wakileta biashara zao maeneo mengine kutumia reli yetu. Lakini pia serikali imedhamiria kufufua reli inayotoka Dar es Salaam kupitia Segera kwenda Arusha kupitia Moshi. Na wataalamu mwaka jana, kumbukumbu zangu zinaonyesha walishapita kwenye njia hiyo kukagua maeneo yote yaliyoathirika ili kuweza kuirejesha reli hiyo ili iweze kufanya kazi. Na hapa karibuni nilipata taarifa na mkurugenzi mkuu juu ya kazi hiyo na kwamba walishafikia maeneo ya wilaya ya Korogwe, Mombo, na wanaendelea kurekebisha, watafika Moshi na watafika mpaka Arusha ili kuwezesha reli hiyo kufanya kazi. Ni mpango wa kitaifa ambao pia tunatarajia, tunatamani reli hiyo iendelee kutumika vizuri kwa kubeba mizigo na abiria kutoka mikoa ya kaskazini ikiwemo Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Lakini pia ni fursa pia kwa nchi jirani kama Kenya ambayo ni jirani na Arusha kutumia reli hiyo katika kusafirisha mizigo yake kufika bandari ya Dar es Salaam na mahali pengine. Kwa nataka niwahakikishie Watanzania ambao mko kwenye laini ile kwamba serikali inafanya kazi ya kuhakikisha kwamba reli hiyo inafanyiwa kazi. Umeizungumza pia reli ya kusini inayotoka Mtwara kupitia Tunduru, Songea mpaka Mbambabay, ambayo ni reli ya kimkakati. Reli ile ambayo itajengwa kwa kiwango cha kimataifa kwa sababu ni reli mpya. Kwa hiyo tumeamua tujenge kwa reli kwa kiwango cha kimataifa, standard gauge. Tayari kazi za awali zimeshafanywa za upembuzi yakinifu, lakini pia michoro imeshakamilika na sasa gharama ya mradi unajulikana. Kazi ya serikali sasa ni kutafuta mjenzi wa reli hiyo ili kazi ya ujenzi ifanyike, tuweze pia kuunganisha mikoa ya kusini na nchi zote zilizoko kusini mwa Tanzania ziweze kutumia reli hiyo, ikiwemo na kusafirisha makaa ya mawe yanayozalishwa Ngaka mkoani Ruvuma, lakini Mchuchuma na Liganga, ili tuweze kuitumia sasa bandari ya Mtwara ambayo kwa sasa nayo pia inaboreshwa, ikiwa ni mkakati wa uboreshaji wa bandari zetu Tanga, Dar es Salaam na Mtwara ili ziweze kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo niwatoe mashaka wakazi wa maeneo hayo na Watanzania wote kwamba miradi hii iliyoratibiwa itaendelea kutekelezwa ili Watanzania waweze kutumia fursa hiyo katika kuboresha uchumi wa nchi. Asante sana.